Hello, mambo vipi mtazamaji wa Ayoma TV? Karibu leo ndani ya High School Listening Party ya Harmonize ipo hapa Palm Village. Na ndo kama tunavyoona ndo kwanza show inakaribia kuanza na hapa ni ndani ya red carpet. Tunasubiri watu wanazidi kuingia na mambo yanazidi kuwa moto. Basi ni kwamba wewe mtazamaji wa Ayoma TV usikae mbali na simu yako, usikae mbali na kitu chako kinachokupa cha mawasiliano, na usisahau kusubscribe ili uweze kujipatia mambo yote ya moto yanayoruka ndani ya Ayoma TV. High School Fire.
Sana nafikiri watu wasubiri burudani, burudani ni kubwa sana. Album kama wameona, lakini leo tuna party na tunaufunga mwaka, so tuna have fun leo. Yeah.
Okay. Kile nafunga mwaka vipi?
Mimi ni Chidi.
Okay, Chidi anafunga mwaka vipi?
Yeah. Tunakuja kufunga mwaka kama hivi, nafikiri tunaufungua mwaka vizuri zaidi. Na vitu vingi na vikubwa sana ambavyo tumeviandaa. Yeah.
Okay. Plani zikoje kwa mwaka 2022?
Plan ni kubwa sana, unajua plan ni kubwa sana kwa sababu mimi nimewaahidi mashabiki zangu album, so kuna plan ndefu sana. Yeah.
Okay.
Lipo, mimi nafikiri mashabiki wanastahili kupata vitu vizuri na vikubwa. Umenielewa? Kwenye albamu yako kama kuna vitu vizuri na vikubwa basi vitaishi. Umeona? Ndio maana nasema nataka niwapelekee album mashabiki zangu, so wata enjoy sana. Yeah.
Moja kitu ambacho kinaongelewa pia kwenye mitandao ya kijamii ni mara baada ya wasanii nyewe wa Konde Music pale ambapo mnatoa ngoma, watu wanasema kuwa Harmonize hawapi nafasi ya kutosha, hawapi ile unahitaji brand kwa brand, labda kuwapa nafasi ngoma yenu ifanye vizuri na nini, naye ndio ndipo ambapo atoa, lakini mara baada ya nyie kutoa na yeye baada ya siku mbili tatu anatoa story kiki, vitu vya kuongelewa na vitu kama hivyo. Hii imekaaje bwana?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Harmonize ni msanii, Harmonize ni boss, lakini pia ni msanii. Alafu vile vile sisi Harmonize tulikuta unajua msanii katika mwaka unakuwa unajua kabisa mimi mwaka huu nafanya nini na nini. Sisi wakati tunajuana na Harmonize tumekuta tayari ana plan hizo, kila kitu kiko kwenye plan. So mimi nafikiri wakati ambao unakuja kwenye mwaka mpya, basi watu wajiandae vizuri, wataona kazi sasa, wataona vile ambavyo Harmonize labda wanamuona yuko mbele sana, lakini sasa wataona wasanii wake wakiwa mbele, atakuwa amerelax wakati huo. Yeah.
Okay.
Mhm.
Umeachia kazi 2021 na ni kama sasa hivi tunaona hakuna tuzo, lakini wasanii wameanza kujipakulia minyama. Mwingine anasema mimi ndo nimefanya vizuri, mwingine anasema mimi ndo nimefanya vizuri na vitu kama hivyo. Kwa upande wako hii inakupa picha gani?
Unajua kila msanii anafanya vizuri na kila msanii anajua uchungu au kazi zake yeye anavyofanya, umenielewa? Wasanii wengi wanafanya vizuri, umenielewa? Na hakuna kitu kizuri kama wewe mwenyewe unapokuwa proud wewe mwenyewe kama msanii, umeona? Kwa hiyo msanii anapoamua kukaa na kusema kwamba mimi nafanya vizuri, unaona? Inawezekana yeye kwenye nafsi yake anaona anafanya vizuri, umenielewa? Pia jamii inamchukulia vile ambavyo anafanya. Yeah.
Tumeona vituo mbalimbali, watu ambao wanahusika na masuala ya burudani na vitu kama hivyo wamekuwa wakitoa listi ya ngoma ambazo zimefanya vizuri, wasanii ambao wamefanya vizuri, lakini Killy hatuja kuona mpaka hivi sasa. Hasira gani unayo baada ya kuona zile listi ambazo zinaendelea mitandaoni?
Mimi nasema watu wakae vizuri tu. Unajua mimi naimba mziki wa kuishi bro. Mimi nina nyimbo nyingi kubwa za kuishi. Lakini niseme kwamba mashabiki zangu unajua nimekuwa nimewachelewesha sana kwa muda mrefu sana, lakini huo mwaka ambao unaanza nitawafurahisha sana sana sana.
Kwa upande wako ambao wamekufurahisha wasanii
Wao wasanii wengi wamenifurahisha. Ibra amefanya vizuri, Harmonize boss wangu amefanya vizuri, wasanii wengi wamefanya vizuri.
mbali na Konde Gang,
Yupo Mario, wasanii wengi wakina Nandy wamefanya vizuri wengi, yeah.
Okay, take yako ni ipi pale ambapo picha ya Harmonize pamoja ambayo alipiga na Alikiba ilipostiwa kwenye mitandao ya kijamii ikatrend na baadhi ya watu walisema kuwa ulitoka Kings Music labda kwa nia mbaya na vitu kama hivyo.
Na pia
Picha ile ulivyoiona kwako ilikupa picha gani?
Kwanza nilifurahi sana. Alikiba he is my brother forever. Umeelewa? Harmonize is my brother. Yani inafurahisha kwa kweli. Nilifurahi sana walikaa business pamoja, yani ilinifurahisha mno sana. Unajua ngoja nikwambie, watu wewe hapo unijui mimi vizuri, umenielewa? Kwa hiyo una haki ya kunizungumzia vile ambavyo unahisi. Watu wengi sana wameona sisi tumeondoka kwa hali nini na nini, kuna mambo mengi, lakini watu hawajui ni nini kilitutoa na vitu kama hivyo, na hawatajua kiukweli, umenielewa? Lakini tuliondoka peace, tunakutana na Ali sometimes, Abdu, wherever, wasanii wote tunakutana nao wengine, lakini hakuna tofauti yoyote ile. Yeah.
Ushauri wa Ali ulikuwa ni upi kwa wakati
pengine baada ya ile picha.
Asanteni.
ambapo unatoka Kings Music labda?
Yani
Ushauri wa Ali ulikuwa ni upi wakati ambapo unatoka Kings?
alini bless kama mdogo wake. Yeah.